Kwa wingi huu tuliokuwa nao hatutaweza kuswali dhuhuri pale msikitini. Kwa hiyo sehemu ya kutawadha ipo, basi inakuwa mtu ananyanyuka anakwenda kuchukua udhu, kwa sababu huenda salati dhuhuri tukaiswali hapa hapa. Miongoni mwa vitabu ambavyo shekhe amevisomesha ni Minhaju Talibin, ambayo ni umda kwa wale watoa fatwa. Kuna wafatuaji na kuna watoa fatwa. Lakini pia alisomesha sherhe yake Sirajul Wahhaj, sherhe ya Minhaju Talibin, na vyote hivyo vimemalizika. Neno kumalizika nalisisitiza ili uone kwamba mpaka kitabu kimeisha, maana yake huyo mtu alikaa. Dunia aliitupa nyuma huko. Wanaoshughulika na dunia hawezi kusomesha, ujanja ujanja unakuwa mwingi. Lakini kuna vitabu alivyovifasiri, kuna alivyovifasiri yeye kama yeye, na kuna ambavyo ameshirikiana na ndugu zake, na kuna alivyoviacha vikiwa katika tafsiri. Miongoni mwa vitabu alivyofanyia tarjama ilikuwa ni Al-Lu'lu' wal Marjan fi mattafaqa alayhi ash-Shaykhan. Lakini pia alifasiri Dimaul Mar'a, hicho ni kitabu Dimaul Mar'a, nazungumzia damu tu kama jina lenyewe lilivyo. Lakini amefasiri, Allahu Akbar, amefasiri tafsiri ya Abul Fida Al-Quran Al-Azim, na nafikiri ipo Ibn Hazmi ambayo hiyo ameshirikiana na ndugu zake kina Sheikh Taha. Na angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, siku kimeenda kuzinduliwa kitabu hiki, aliombwa shekhe aende, akasema a, ndugu yangu Sheikh Taha yupo, atakaa kiti changu na kiti chake. Sikufasiri ili watu wanijue kwamba mimi ndiye niliyeifanya kazi hiyo. Na kuna tafsiri ya Qur'ani hapa ndani ambayo bado ilikuwa inaendelea kufanyiwa tahqiq. Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam, mwenye mkoa wako, tukuombe usimame useme kama tulivyosema, uwanja huu sio wa mawaidha, huu ni uwanja wa ilmu. Kwa hiyo una tabaruku tu, tabaruku.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Huu si uwanja wa mawaidha, bali ni uwanja wa elimu. Alionipa nafasi hii ndio ameniagiza hivyo. Ili iwe elimu basi itolewe kwa waliokuwa nao hiyo elimu. Faqidu shay'i la yu'ti, asonacho hatoi. Sasa kanipa agizo hapa, sema elimu. Na mbaya zaidi kiwanja kimepakata wenye elimu. Ni nukuu maneno ya huyo aliyosema, wa min ajabin ihda'u tamrin li Khaybarin wa ta'limu Zaidin ba'dha ilmi al-faraidhi. Ni ajabu, ni kituko, ni kutoeleweka. Unatoka huku Temeke na kikasha chako cha tende unaenda kuwapelekea zawadi watu wa Madina, au umempigisha magoti Zaid ukamfundisha sehemu ya ilmu ya faraidh, kwa sababu wewe ulipata bahati kusomeshwa Rahabia. Lazima watu wakuone vichekesho.
Sasa sijui nifanyeje, lakini ndio nishasimama. Basi twende katika upande, labda ni amri hii, na ili iwe amri, wakiwemo wanasheria pamoja na huyu mzee tuliomkusudia hapa, Mwenyezi Mungu amrahamu. Ukiambiwa fanya, basi ukifanya mara moja ndio ushatoka katika uhdatul wujub. Sio ufanye urudie urudie urudie. Kaa chini, ukikaa ushamaliza. Sasa mimi nichukue ule upande wa kutabaruku, na alhamdulillah ni katika watu wanaoamini tabaruku ipo. Basi ni tabaruku kwa kusema neno moja, nao nanukuu maneno ya wenye elimu. Kuna mtu aliwahi kusikika akisema kuwazungumzia watu fulani, akawatizama, akawafanyia utafiti, kisha kama akaona naye atoe mchango baada ya kuangalia maisha ya watu wale, akasema hawa radhu bil amani wabtulu bihududihim wa khadhu bihara aljiddi, katika riwaya bihara alhubbi, na katika riwaya nyingine bihara alhathi, famabtalu. Aliwatizama watu wale akawakuta ni watu wanaojifaharisha, kujinasibu, kujiingiza katika kundi la wanachuoni, ilhali wao si katika wanachuoni. Akaona ngoja niseme neno libaki liishi milele kwa sababu ya mawaidha kwa wengine. Sema hawa wameridhia maisha ya kutamani tu, lakini mbaya zaidi wana vyeo hawa. Wengine wanaitwa mashehe wa mikoa, mashehe wa wilaya, washehe wa kata. Wakatosheka na yale majina ya vyeo vya kielimu. Mbaya zaidi, wakhadhu bihara aljiddi, siku moja wakapiga mbizi katika bahari ya kujitahidi na ya kufanya. Cha ajabu walivyotoka, famabtalu, hawakuroa. Wamepiga mbizi, lakini walivyotoka wakavu, haikuroa ndevu zao wala kanzu zao wala vitabu walivyoshika. Nimeanza hivi, nishawahi kusema siku moja huko na nikawa sikueleweka, lakini nitarudia kila kitokea vitu kama hivi, kwa sababu kila mmoja atakwenda kaburini peke yake katapomsindikiza huyu mzee. Kisha mbaya zaidi, sio kila mmoja anaweza kupata nafasi akasimama mbele za watu kama hivi. Najua hapa mko wengi na wote mnaweza kuyasema haya, lakini tutachaguliwa wachache. Na unayo maneno, lakini utapata nafasi ya kusimamishwa hapo. Sasa ukipata nafasi katika mkutano mkubwa kama huu, usiseme ukachekesha, na wala usiseme ukajifaharisha tu, wala usiseme kuonyesha we nani. Wasaidie watu kwa fursa ulioipata ya kuwaambia ukweli. Mwanachuoni ni kama hivi. Naisikia mitabu hiyo, ndio wanachuoni. Nyumba ya mwanachuoni ni ile ambayo kwamba watu wanapishana na vitabu, sio na briefcase za dhahabu. Ndio mwanachuoni. Idha kunta fi shay'in fakun fihi. Umma huu unaonekana hali zilivyo, mahitaji ya watu wa kielimu. Sasa tufike pahala kile ambacho tunakijua, kitabu kimoja, viwili, vitatu, vinne, kaa chini wasomeshe watu. Mwenyezi Mungu amrahamu mzee wetu huyu, ampe kitabu chake kwa mkono wa kulia, na alifanye kaburi lake ni raudha min riyadhil janna, na wala siwe hufra katika mashimo ya moto. Wama alaina illa albalaghul mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kutabaruku Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Walid ibn Sheikh Al-Hadi Umar Kawambwa Al-Kasaji, miongoni mwa vitabu ambavyo Sheikh ameifasiri ni Mithaqul Usra fil Islam. Awali nilitaja Tafsiri ile ya Abil Fida Al-Hafidh Ibn Kathir ambaye ni mwanafunzi wa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, na alihusia mimi siku nikifa nikazikwe pembeni mwa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, kaburi lake hapa, mimi niwe pembeni. Ukisoma Al-Fusul fi Sirati Rasul utayakuta hayo mwenyewe ameyaandika. Sasa ile tafsiri ya Ibn Kathir, Shekhe alishirikiana na jopo la wanachuoni, na pia kitabu kingine ni Al-Bayan fi Tafsiri Maani Al-Quran. Hiki kimefasiriwa na jopo la wanachuoni akiwemo shekhe, lakini kubwa zaidi kilipata tunzo ya mfalme wa Saudia Al-Malik Faisal. Kwa hiyo unapomzungumza Shekhe Doga, maana yake huyo mpaka anatoa zawadi, maana yake anamjua. Si mwanachuoni watandika kama tunavyodhania, ni mtu ambaye aliamua kuishi maisha ya kiucha Mungu. Wakati haya yanaendelea, tumefikiwa hapa na Sheikh Abdul Qadir Al-Ahdal, na pia tumefikiwa na Sheikh Al-Hadi Musa Salim An-Naqshbandi. Hao wote ni viongozi wetu wamefika hapa. Kabla hatujampa mjumbe wa baraza la ulama, mzee wetu, shekhe wetu Sheikh Ali ibn Sheikh Muhyiddin, maiki hizi kwa dakika chache zitakwenda kwa Sheikh Yusuf Kidago, dakika chache katika ile ile sura ya kutabaruku tu, kutabaruku, kutafuta kheri. Kwa insha Allah Sheikh Muharram mlete huku. Sheikh Muharram Ibn Idrisa Mwita, sio Sheikh Muharram Doga eh? Sheikh Yusuf karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi kataba al-mauta baina khalqi turra wa kulluhum rahainu lil-fana. Wassalatu wassalamu ala rasulil karim alladhi qala wa huwa asdaqul qailin innal ulamaa warathatul anbiya wa ala alihi wa sahbihi alladhina tamassaku bihi fafazu wa najahu wa kanu minal mu'minina haqqan. Salawatu rabbi wa salamu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Ndugu zangu, la mwanzo kabisa nimewahi kuona katika Mughni Labib maneno yanayosema istaqdirillaha khairan warda ya nabi fabainama al-usru idh darat mayasiru, kwamba ipokee kadari ya Mungu ni kheri tupo, kwani wakati kunapokuwa na dhiki na tabu na mtihani kama huu, ghafla hujitokeza faraja zilizokuwa kubwa. Moja ya faraja kubwa, akifa mwanazuoni kama huyo, twaamini na ndivyo ilivyo kwamba yeye anaendelea kuwa hai. Katika huu ulimwengu watu wanagawanyika namna mbili, kuna maiti na waliokuwa hai. Waliokuwa hai wanaendelea kuwa hai mpaka makaburini, Waliokuwa maiti wakati wanatembea katika huu ulimwengu wanaendelea kuwa maiti mpaka makaburini. Kwa maana hiyo, fafuz biilmin taish bihi hayyan abada, annasu mauta wa ahlul ilmi ahyau. Ni maneno ya Sayyidina Ali bin Abi Talib kwamba fuzu kwa kupata ilmu, utaishi kwa sababu ya ilmu hiyo hai milele. Watu ni maiti na watu wa ilmu ndio waliokuwa hai. Kazi hii iliyotajwa hapa aloifanya Sheikh Muharram Juma Doga ni kazi ambayo itaendelea kumbakisha milele katika huu ulimwengu. Mwenye akili ambaye hafananishwi na punda ni yule ambaye katika hii dunia anaacha athari, akifa anaendelea kusomesha, akifa anaendelea kuwa hai, na hakuna athari kubwa katika hii dunia kama athari ya mwanawazuoni. Sheikh Muharram Juma Doga atazidi kukumbukwa kwa darasa zake alizosomesha umma kuhusiana na ilmu ya mirathi, kuhusiana na ilmu za lugha na fani mbalimbali. Fani hizi, vitabu hivi vyote vilivyotajwa ni fani aina mbalimbali. Usuli fiqhi imetajwa, fiqhi yenyewe imetajwa, nahau imetajwa hapa, balagha imetajwa. Ni kuonekana, ni kufahamisha kwamba huyu alikuwa ni bahar ambao kina chake kukifika uwe umejiandaa vizuri. Mwenyezi Mungu ajalie kabri lake kuwa ni raudha min riyadhil janna, wala asilifanye ni hufrata min hufari niran. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahu akbar. Alikuwa ni bahari ya ilmu. Miongoni mwa vitabu alivyofundisha ni Usulul Fiqhi ya Sheikh Muhammad Abu Zahra. Imeisha, haikubaki hata ukurasa, lakini alimaliza kusomesha Tarikhul Khulafai, ni kitabu cha Imamu Suyuti. Ule mnazi.